Kwa kifupi, kazi ya intermediary au kazi ya agent ni kumsimamia mchezaji na sio kumtafutia timu tu pekee, lakini kumjenga mchezaji na kumweka kuwa tayari professional na aweze kupiga hatua katika maisha yake ya mpira. Sasa leo sisi AfriSoccer tumeamua kufanya capacity building workshop kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa wachezaji wetu wa AfriSoccer, ambapo tumezungumzia topics tano ambazo tunaona kabisa ni matatizo kwa wachezaji wengi wa Kitanzania. Kwanza kabisa tumezungumzia masuala ya communication na public relations, ambapo afisa wa habari wa TFF Bwana Clifford Ndimbo amezungumzia hilo na amewafundisha vitu vingi, namna gani ya communicate, namna gani ya kutumia social media platform zao. Nafikiri ni kitu ambacho kitawasaidia kwa sababu moja ya kitu ambacho wachezaji wanaweza kutumia kama platform ya matangazo ili kupata endorsement katika makampuni mbalimbali ni pamoja na kurani social media page zao vizuri. Lakini pia katika siku ya leo tutazungumzia masuala ya nutrition, ya masuala ya chakula, pamoja na injuries zinazotokea, namna gani ya kuzuia injuries au kama zikitokea namna gani ya kufanya hizi kuweza kurecover, kurudi haraka katika hali ya kawaida. Lakini topic nyingine pia ambayo itazungumziwa na ni ya muhimu kabisa, tutafanya performance evaluation ya wachezaji. Watakuwa na training fupi ya dakika chache ambao watacheza wachezaji wao kwa wao, na bahati nzuri tuna walimu ambao watawasimamia na kuangalia, na bahati nzuri walimu ambao watakuwepo wanawafahamu vizuri wachezaji wengi, kwa hiyo wataweza kabisa kujua matatizo ambayo wanayo au matatizo ambayo wameyapata kwenye msimu uliopita na namna gani ambao wanaweza kufanya improvement katika msimu unaokuja. Ilikuwa tuwe na kocha Etienne Ndayiragije wa timu ya taifa, lakini bahati mbaya alienda Burundi, ameshindwa kurudi ndani ya wakati, lakini atakuwa mwalimu Matola, mwalimu msaidizi wa timu ya taifa, na pia ni mwalimu wa msaidizi wa klabu ya Simba. Lakini pia tutakuwa na Mecky Maxime ambaye ni mwalimu wa timu ya Kagera Sugar. Hawa watakuwa kutusaidia kwa sababu hata wachezaji wengi pia wamepitia katika mikono ya walimu, kwa wataweza kusaidia vizuri kuweza kuona namna gani wanaweza kuwasaidia hawa vijana. Lakini pia katika topics nyingine ambayo tumezungumzia masuala ya maadili na saikolojia. Dr. Jonas Tiboroha, mwalimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, ameweza kuzungumza na wachezaji hawa na kuwaweka namna gani waweze kukaa kwenye vilabu vyao hata kama matatizo au magumu mengi yanawakuta kwenye vilabu, lakini namna gani ya kuweza kusupport, namna gani ya kuweza kuyapita magumu hayo.
Fresh fresh.
Unazungumzaje kuwa miongoni mwa wanafamilia wa AfriSoccer?
Ni jambo zuri na ni jambo lenye faida kwangu kwa sababu kuna vitu ambavyo najifunza na nimejifunza na naendelea kujifunza kupitia AfriSoccer.
Unaomba nini AfriSoccer wafanye nini zaidi ambacho unachoomba waongeze?
Kuna vitu vingi vya kuongeza kwa sababu sisi bado tuna mahitaji kwenye nchi yetu na kwa wachezaji kiujumla, kwa sababu AfriSoccer inajihusisha na soka. Nadhani tunahitaji foundation ili tuende kufika pale ambapo kunahitajika kwa professional. Kwa hiyo naomba AfriSoccer waendelee kuliangalia hili kwa vijana na baadhi ya sisi ambao tupo ligi kuu ambao wanahitaji kuwa na kitu kama hichi, kwa sababu ni funzo na ni kitu ambacho kinamfanya mchezaji awe kiprofessional zaidi.
Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwako?
Vitu vingi nimejifunza kuhusu psychology, nimejifunza kuhusu kujitunza na kuweza kuongea mbele ya media. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sikuviona before.
Kwa majina naitwa Hussein Msemwa, ni meneja masoko wa kampuni ya Jatu PLC kwa kanda ya Pwani. Sisi kama Jatu kwanza tumeamua kushirikiana na ndugu zetu wa AfriSoccer kwenye hili swala ambalo linahusu capacity building kwa upande wa wachezaji. Lengo kubwa la Jatu ni kuweza kushika mkono vijana wenzetu ambao wamekuwa wakijiajiri kwenye hii sekta ya michezo, kwa sababu tuna imani kubwa kwamba michezo ni ajira. Lakini kumbuka, michezo ni ajira ambayo kwa wachezaji sio ajira ya kudumu, tunasema ni ajira ya muda mfupi. Lakini utakuja kuangalia kwamba mchezaji ndani ya hiki kipindi cha muda mfupi anaweza akakutana akapata fedha nyingi ambazo akashindwa yeye kujua namna gani ambavyo anaweza kuzimanage ili mradi kwamba ziweze kumsaidia sio kwa maisha ya leo tu peke yake, lakini hata kwa maisha ya kesho. Sisi Jatu tuko na fursa kubwa ya kilimo. Tunafanya uwekezaji mkubwa kwenye mazao mbalimbali kwenye wilaya mbalimbali hapa nchini. Tuko kwenye kilimo cha mahindi na alizeti ambacho tunafanya pale mkoani Manyara, lakini pia tuko kwenye kilimo cha mpunga ambacho tunafanya Morogoro. Tuko kwenye kilimo cha parachichi kule Njombe na mikoa mingine na kadhalika. Kwa hiyo lengo la Jatu ni kuona wanamichezo sasa wakizitumia fedha zao kimakini zaidi kwenye kufanya uwekezaji hasa kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu tuna imani kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu.